Naam, tunarejelea taarifa nilikuwa nimeisoma hapo awali kutoka Trans Nzoia ambapo wataalamu wa kilimo wanaitaka bunge la kitaifa kufanya kipaumbele sekta ya kilimo kwa kuwasilisha na kuidhinisha miswada ya kuhakikisha kuimarisha kwa kilimo kote nchini. Hivi sasa tuungane naye mwanahabari wetu Collins Shitiabai aweze kutufahamisha zaidi. Collins Shitiabai, kazi kwako.
Nimrod, unajua unapoingia hapa katika kaunti ya Trans Nzoia bila shaka yale ambayo yatakuwa katika akilini mwako ni zao la mahindi. Hivyo basi wataalamu wa kilimo katika eneo hili wameanzisha mikakati ili kuhakikisha kwamba wanawahusisha viongozi haswa wale wa bunge la kitaifa kuweka sheria ambazo zitaweza kuwafanya wakulima wasipate dhiki kutekeleza kilimo. Wataalamu hao wameanzisha mikakati ya kuweka zile mafunzo ya wakulima katika maeneo ya mashinani, japo wanasema kwamba bei ghali ya pembejeo pia ina athari kubwa kutekeleza shughuli za kilimo katika taifa hili. Walikuwa wakizungumza katika maonyesho ya kilimo iliyoandaliwa na shirika la Seedco katika eneo la Kiminini, ambao wanasema kwamba wabunge wana wakati sasa wa kuhakikisha kwamba wakulima hawapati dhiki ili taifa hili liendelee kuzalisha vyakula kwa wingi. Na mapema tulikuwa tumezungumza na hao, walikuwa na haya ya kusema.
Ukiangalia bei ya mbolea, bei ya mbegu imeenda juu sana. Na wadau katika sehemu ya ukulima wanatarajia kwamba the 13th parliament ita address kurudisha chini the cost of farming in this country, cost of doing business as a farmer in this country.
Likizingatia ile uti wa mgongo wa kitaifa ambao ni kilimo. Tuna imani na matarajio kwamba tunaenda kuwa na ule chakula ambacho kinaweza tosha wananchi na tuweze kupigana na jaa la njaa katika nchi yetu tukufu. Pia katika hali ya kuzingatia mazingira yetu, katika hali ya kuzingatia ile kutunza udongo wetu, na katika hali ya kuzingatia kutumia virutubishi hai kwa wingi.
Mahindi. Akishapanda mahindi, haitoshi tu kusema hiyo mahindi iko na potential ya kuzaa mazao mengi, lakini fertilizer ambayo inatumika, ambaye ni quality mzuri, ambaye pia inalingana na mchanga na inalingana na variety, I mean, mimea, inapaswa pia wakulima waweze kuelimisha na wajue.
Matarajio yangu kwa hii bunge ni kulower cost of production, maana unga umeenda juu sana, maisha yameenda juu, maisha yani gharama imekuwa iko juu. Kama wangetupunguzia iende chini, tutashukuru.
Nimrod, kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Kilimo ni kwamba kaunti ya Trans Nzoia huzalisha zaidi ya magunia milioni 5.5 ya mahindi hadi magunia milioni 6.2 kila mwaka. Kulingana na takwimu hiyo, mahindi hayo yanaweza kulisha taifa hili kwa zaidi ya miezi 3 hadi miezi 4. Hivyo basi hiyo ni ishara tosha kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanategemea zao la kilimo kama uti wa mgongo na kujipatia mkate wao wa kila siku. Hivyo basi wataalamu wanasema kwamba iwapo wale ambao wanaunda sheria katika bunge la kitaifa watazingatia kuweka miswada ya kuhakikisha kwamba wakulima hawapati dhiki kuendelea kutekeleza kilimo, basi huenda wakasaidia maisha ya familia nyingi hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, na pia usalama wa chakula hautakuwa na tatizo ifikapo miaka zijazo. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod.
Asante sana Collins Shitiabai.